Nina somo ambalo Mungu kaweka katika moyo wangu. Biblia ina maneno mengi sana kuhusu swala la maombi na pia kuhusu majibu ya maombi kutoka kwa Mungu. Sasa leo Mungu kaweka moyoni mwangu nizungumze aina za majibu ya Mungu kwa maombi yetu au katika maombi yetu. Aina za majibu ya Mungu kwa maombi yetu. Types of God's answers to our prayers. Aina mbalimbali za majibu. Tumetoka katika mfungo wa siku 40, wengine tume extend kidogo siku 42, tumemaliza wengine Ijumaa, wengine tumemaliza leo. Lakini moyoni mwangu najisikia tuelewe Mungu huwa anajibu vipi maombi. Na kutoka hapo itakusaidia hata katika maombi mengine huko mbele ya safari, yale ambayo Mungu atakuwa anakujalia kuyaomba. Mungu ametuagiza kuwa lazima tuombe. Swala la kuomba ni la lazima. Mungu ametuagiza lazima tuombe. Tena anasisitiza sana kuomba kwa bidii au kuomba bila kukoma. Tuna maandiko tumeshapitia, lakini nitakupa maandiko mawili tu kwa ajili ya utangulizi huu kuona kwamba Mungu anatuagiza tuombe. Ni agizo la Mungu kwamba tumuombe tena kwa bidii. Yakobo 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mwenye haki anatakiwa aombe kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena. Kwa hiyo ni swala kuomba na kuomba na kuomba. Mbingu ikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Sitaki kuhubiri sana kwa habari ya Eliya, lakini nitaka tu kukuonyesha kwamba Biblia inasema kwa habari ya kuomba kwa bidii, mwenye haki anatakiwa aombe kwa bidii. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kwa hiyo kuna kuomba kwa bidii, kuna kuomba bila kukoma. Swala kuomba hatuna haja ya kujadiliana nalo tena. Ni lazima uombe. Lakini japokuwa anajua mahitaji yetu, lakini bado ametuagiza tuombe. Pamoja na kwamba Mungu anajua mahitaji yetu kabla hata hatujaomba, Mungu ametuagiza tuombe. Kabla hatujaomba Mungu anajua. Pamoja na kwamba watu wengine wanapataga changamoto, kwa nini niombe wakati Mungu anajua mahitaji yangu yote? Sasa ni agizo la Mungu, na mimi usiniulize, Mungu ameagiza tuombe, ndio maneno nimekusomea. Lakini ukweli anajua mahitaji yetu hata kabla hatujamuomba. Na hapa nakwambia makusudi kwa sababu huko mbele nitakufundisha aina za maombi mengine anakujibu kwa sababu anajua tuhitaji kabla hata wewe hujamuomba. Na hapo nitakuelekeza vizuri. Hebu naomba soma Mathayo sura ya 6 mstari wa kwa ajili ya pointi hii kwamba anajua mahitaji yetu kabla hatujaomba. Hebu tusome Mathayo 6 mstari wa 8 alafu tutaruka mstari wa 32. Mathayo 6 mstari wa 8. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Mnanielewa eh? Twende pamoja. Leo najisikia kufundisha kabisa. Na leo nina upako wa kufundisha. Sitaki mihemko, nataka tu nikufundisha kabisa vizuri unielewe mwanangu. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Kwa kabla haujamuomba, Mungu anajua uhitaji wako, lakini bado ameagiza uombe. Haya, twende katika kitabu cha hiyo mstari wa 32. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji yote hayo. The good news is, habari njema ni kwamba Mungu anajua mahitaji yako hata kabla hujamuomba. Mungu anajua mahitaji yako. Haya ni mafundisho ya Yesu, lakini tukumbuke ule mstari wa 8 nasema anajua mahitaji yenu hata kabla hamjamuomba. Kwa hiyo hata Yesu anamaanisha kwamba muombe pamoja na kwamba anajua mahitaji yenu, si ndio? Hata kabla hamjamuomba anajua. Kwa hiyo maana yake swala kuomba liko pale pale, lakini tu litutie moyo kwamba Mungu anajua mahitaji yetu. Lakini pamoja na kujua mahitaji yetu, kama nilivyosema, lazima tuombe tena kwa bidii bila kukoma.
Je, Mungu hujibu maombi yetu yote? Je, Mungu, swali ninalo na ambalo nataka nilijibu leo katika madhabahu hii na kumtakasa Mungu wangu ni kwamba je, Mungu anajibu maombi yote? Jibu ni rahisi sana kwamba ni ndio, anajibu maombi yote. Anajibu maombi yote. Kabla sijaenda katika kufundisha aina za maombi, nataka nikuthibitishie kwamba Mungu anajibu maombi yote. Ndiyo, Mungu anajibu. Na ndiyo maana kwa nia ya thabiti, kwa nia ya kweli kabisa kutoka katika moyo wake, ameandika kwamba yeye anatupa sawasawa na tulichokiomba na sio vinginevyo. Mtakumbuka nimefundisha au nimetoa neno la mwezi linalosema Mungu anatoa sawasawa na tulichokiomba. Luka 11 mstari wa 9 hadi wa 13 inaeleza kwa habari ya jinsi ambavyo Mungu nia yake iliyo ya thabiti ni kukujibu sawasawa na ulichokiomba. Luka 11 mstari wa 9 hadi wa 13. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yote ni kwa habari ya kuomba. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, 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 kila aombaye hupokea. Sasa mimi nikujibu nini? Jibu ni ndio. Mungu anatoa. Kwa hiyo hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Twende mstari wa 11. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Nitashangaa sana siku ambayo Nyanda anakuja JJ au Gwando anamwambia baba naomba samaki, akampa nyoka. Unaweza kufanya hiyo kitu hata kama ni utani? Aseme naomba mkate, ukamletea bonge la jiwe, akamwambia mwanangu asante, ulichoomba hiki hapa. Haya. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki akampa nyoka? Haya ni mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe. Na au ukimwomba yai ampe nge. Du! Yaani ameomba yai, mami naomba nipate yai, ukaenda kuchukua linge kweli kweli, ukamwambia hii hapa yai lako nilokupa. Sasa anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu, nyewe waovu mnaweza kufanya hivyo kwa watoto wenu. Mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Wanangu mmetoka, wajukuu mmetoka kwenye maombi ya Roho Mtakatifu. Naamini kama sio leo, kama sio kesho, hayo maombi lazima Mungu atafanya. Na hiyo ni akiba. Tumefundishwa juzi kwamba tunakuwa na benki ya maombi, ni hazina ya maombi ambayo Mungu lazima atakumbuka tu. Sasa nachotaka kuambia hapa ni kwamba nia ya dhati ya Mungu ni kukupa sawasawa na ulichokiomba. Sasa kwa nini huwa inatokea tunapata na maombi mengine ambayo sicho labda tulichoomba? Haya, lakini majibu nimeandika, lakini majibu ya Mungu yana tofauti kulingana na vitu viwili vikubwa. Majibu ya Mungu utakayopata ni majibu, amekujibu. Tafadhali, habari ya kujibu atakuwa amekujibu. Lakini sasa majibu yanatofautiana kulingana na vitu viwili vikubwa. Hali ya kiroho ya mwombaji inamata sana katika kuomba. Hali ya kiroho ya mwombaji, na jambo la pili ni mapenzi makamilifu ya Mungu. Mungu mapenzi makamilifu. Leo nikimwomba gari, anajua hili gari litaniua kesho, ni afadhali aniachie uhai kuliko kunipa hilo gari. Anaweza akawa na sababu ya kufanya hivyo kwa mapenzi yake makamilifu. Na nitakueleza kwamba Mungu anatoa mbadala pia katika maombi. Lakini majibu ya Mungu yana tofauti mbalimbali kulingana na hali ya kiroho ya mwombaji na mapenzi makamilifu ya Mungu. Hivyo leo tunajifunza aina za majibu ya Mungu katika maombi yetu. Haya, twende kwenye aina za majibu. Nina aina tatu tu ambazo nitakupa. Nitaanza na ile ngumu kabisa ambayo wengi hawaipendi. Jibu hilo hawalipendi na jibu hilo linasema hapana. Gwandu akija akakwambia Karo, naomba niende Mwanjelwa, ukamwambia hapana, si ni jibu nalo? Ni jibu ambalo huwa hatulipendi, lakini ni jibu. Sasa ombi mambo matatu tu, na nitaenda kwa undani sana leo kuyadadavua haya. Na la kwanza ndio nitampiga sana ili uelewe kwa nini Mungu anafanya hivyo. Jibu la kwanza ni hapana, ambalo ninaanza na gumu kabisa, jibu la hapana. Jibu la pili ni subiri.
Na Mungu kabisa anaweza kukwambia wait. Mungu akakwambia subiri, na anakuwa na sababu, na nitakupa maandiko. Na jibu la tatu ni ndio, anakupa maombi sawa sawa na kile kabisa ulichoomba. Kwa hiyo ni majibu matatu. Hapana, nimeanza na gumu kabisa. Sitaki nianze na rahisi, kwa sababu huko mbele hilo rahisi litakuweka vizuri. Hili gumu tulianzie sasa hivi kabla hujachoka kunisikiliza. Kuna jibu ambalo nasema hapana. Jibu la pili lina urahisi kidogo, lenyewe angalau anakuambia subiri. Jibu la tatu ambalo ndio tunalipenda wote, aseme ndio. Sasa hayo yote ni majibu. Jibu la kwanza ni kwamba mwombaji kupewa jibu la hapana. Jibu la kwanza. Sasa nimejaribu kumtakasa Mungu wangu na kupitia maandiko. Mungu amenipa maandiko mengi sana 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 sana. Yaani sijui hata kama nitayasoma yote, lakini twende. Visababishi vya jibu la hapana. Kwa hiyo jibu la kwanza ni hapana. Mungu namuomba anakuambia hapana. Sasa vinavyosababisha Mungu atoe jibu la hapana, na ili kwamba tuweze kuvirekebisha tusio tunapata majibu ya hapana. Yaani tunajifunza hivi ili ujirekebishe katika uombaji wako, huo unajua kwamba huwa anaweza akasema hapana kwa sababu 1 2 3 4 5. Sasa jibu la kwanza kwamba kwa nini vinavyosababisha jibu la hapana. La kwanza ni hali ya dhambi ya mwombaji. Mungu inamfanya hali ya kukiwa na hali ya dhambi, Mungu anatoa jibu la hapana, au kwa kusikika au kwa matendo yanaonyesha hapana. Humfanya Mungu kutoa jibu, dhambi humfanya Mungu kutoa jibu la kwamba hapana au sikupi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba nipeleke Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tulizungumza kwa habari ya jambo hili nafikiri katikati ya maombi haya, kama sio mimi, labda watu wengine walisema, sijui, au wakati nasema nahubiri, nilishahubiri wiki mbili zilizopita nafikiri au moja, habari ya maombi ng'ang'anizi. Nafikiri nilizungumza hili. Tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata asiweze kuokoa. Mkono wa Bwana haujawahi kupungua kuweza kuokoa, wala sikio lake zizito hata lisiweze kusikia. Maombi ukimpelekea sikio lake sio zito. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Jamani, ni vizuri tuelezane ukweli, eh? Yaani ukienda, Biblia inasema mkikaribia kitu cha rehema mkiwa na mioyo safi. Kwa hiyo ndio maana tulianza maombi haya kwa toba. Mnakumbuka? Mnakumbuka wakati tunaanza, eh? Wiki ya kwanza tulikuwa tunajitakasa mbele za Mungu ili kwamba tupate access ya kwenda mbele za Mungu tukiwa hatuna dhambi. Lakini nakwambia pia hata tunapomaliza maombi haya, maintain hali ya kutokuwa na dhambi. Maanake hiyo inatengeneza mazingira sahihi ya Mungu kukupa jibu la ndio. Kuna watu moja, nilikuwa sijaandika mstari lakini nimeukumbuka. Yoshua sura ya 7. John, naomba nipelekee Yoshua sura ya 7 mstari kuanzia wa kwanza sijui mpaka wangapi, lakini tutaendelea mpaka mbele. Walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, na dhambi yao haikuwa uzinzi wala nini. Waliambiwa tu kwamba Yeriko, wakati mnaingia Yeriko msichukue vitu. Kuna vitu Mungu aliwakataza, akasema hivyo vitu msiteke vile mkavichukua. Sasa kuna watu wakachukua. Mtu mmoja anaitwa nani? Tutamsoma. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani, anaitwa Akani. Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda, alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Haya, tuendelee. Mstari wa pili na kuendelea, twende tu mpaka msijui, najuaga inakuwa ngumu. Okay. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni. Sikiliza, wametoka Yeriko, wameshinda vizuri sana, wamefaulu. Yaani Mungu amewapigania, wameshinda ile vita, wameteka mji wa Yeriko. Halafu kwa sababu aliweka masharti kwamba kuna vitu hawatakiwi kuvichukua, jamaa mmoja anaitwa Akani akachukua, na yu moja sumu moja ikaharibu donge zima. Wana wa Israeli wote wakachukuliwa kwamba wametenda dhambi. Biblia inasema wana wa Israeli, wakati ilikuwa ni Akani, lakini wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni, upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Bali wakapanda, basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai.
Haya, mji mmoja unaitwa Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia wasiende watu wote. Sikiliza Yoshua, hii vita ni ndogo sana. Kale ka mji ka Ai, sikiliza, ili waende watu kama 2,000 au watu sana sana 3,000 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendea, kwa kuwapeleka huko, kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache mno. Kwenye kamji kale tunakwenda kunywa maji tu, tunapiga huku tunatembea. Yaani kama tulipiga Yeriko, Ai tunakunywa maji. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000. Wakasema 2,000 au 3,000, wakapeleka 3,000. Nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Surprisingly, wana wa Israeli wanamkimbia adui. Watu wa Ai, kumbuka wanakwenda kuteka mji, si ndio wameshaanza kuteka Kanani? Na ni ahadi ya Mungu kuteka Kanani. Sio kwamba kwa sababu Mungu kaahidi utachukua tu kirahisi. Hali yako ya moyo inamtaka, inakudai kwamba uwe vizuri. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36. Kama 36 wakawafuata kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu. Wakawapiga huko kwenye mteremko. Mioyo ya watu ikayeyuka, ikawa kama maji. Endelee mstari wa 6. Yoshua akararua mavazi yake akasema haiwezekani. Dr. Maboko akalala chini akasema no, haiwezekani. Haijawahi kutokea katika Israeli. Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele za sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani, wakasema hapa tumtafute Bwana. Okay, twende mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema Yoshua akasema, e Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordan. Sikiliza mtumishi wa Mungu mpaka anafika anasema laiti tungekaa tu huko ng'ambo. Kwa nini unaniaibisha namna hii Mungu? Kwa nini iwe namna hii? Tuendelee mstari wa 8. Mstari wa 8, e Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Mstari wa 9, tuendelee ili tuelewe vizuri huko kilichoendelea. Okay, tuendelee mstari wa 9. Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako sasa kuu? Naomba utasoma kwa wakati wako. Lakini pointi yangu ya kwanza ya muhimu kwamba dhambi hapa ikawafanya wasio na mazoea ya kusikilizwa na Mungu. Usimzoelee Mungu. Sikiliza mwanangu, usimzoelee Mungu. Mungu akikuagiza kaa straight, kaa vizuri na Mungu, na Mungu utatengeneza mazingira ya kupata lile la ndio ambalo unalipenda. Mungu je, huwa anajibu? Ndio anajibu, lakini mara nyingine anajibu hapana kwa sababu ya vitu kama hivi. Jambo jingine ambalo Mungu huwa anajibu hapana ni kuomba kwa nia mbaya. Tulishajifunza pia hili. Kuomba kwa nia mbaya, wrong motive, you pray with wrong motive. Kwamba unataka ufanye nini na hayo maombi. Mungu akikujibu unataka kufanya nini? Ni tutasoma katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Kama inasumbua huko basi mtu mwingine anaweza kanisomea. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Yakobo 4 mstari wa 3, kama kuna mtu amefika hapo kabla kompyuta haijarudi kwenye utaratibu. Nafikiri shetani anaelewa kwamba hapa kinachozungumzwa watu wanafunguliwa vizuri. Lakini naomba mtu anisomee. Anisomee Yakobo 4 mstari wa 3. Nani yuko tayari?
Yakobo sura ya 4 mstari wa 3.
Okay.
Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Be careful when you pray. Hakikisha you have a right motive. Uwe na nia sahihi. Mungu huwa ajibu tu kwa sababu eti umeomba. Ni kweli umeomba. Angalia vingine havijibiwi, unapata jibu la hapana kwa sababu kilichokupeleka kuomba ni tamaa zako, wala sio kwa sababu ya kumpa Mungu utukufu, kwa ajili ya kuvitumia vyema kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Akijua hiki kitu akikupa kwamba utatumia kwa tamaa zako. Nilikwambia ile wiki moja mbili zilizopita kwamba tafadhali hakikisha kwamba, je, unapoomba baraka unakwenda kuitumiaje? Umeombewa, Biblia inasema ukiomba baraka lazima uwe baraka na wewe, si ndio? Uitumie vizuri, umpe mbariki Mungu, abariki na watu wa Mungu. Na yeye Mungu afaidi. Kifupi ni hivyo, Mungu afaidi. Mungu afaidi hiyo baraka unayoiomba. Kwa hiyo vingine kama unaomba kwa tamaa zako tu, anasema huyu jamaa wala hastahili, ngoja nimnyime. Kwa hiyo ndio jibu linakuwa ni hapana. Jambo jingine, Kwa nini vinavyosababisha ni mwombaji kukosa imani katika maombi. Jamani, kukosa imani katika maombi nayo humfanya Mungu asikupe jibu. Kufanya kukosa imani katika maombi. Yakobo 1 mstari wa 5 na wa 7. Naomba mtu anifungulie hapo pia. Yakobo 1, naomba mwingine anifungulie hapo. Sijui kama nitamtesa sana Pastor nani Ilomo. Yakobo 1 mstari wa 5 na wa 7.
Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 7. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu,
Akipungukiwa hekima na aombe dua kwa Mungu.
awapaye wote kwa ukarimu wala hakemei,
Anawapa wote, huwa anatoa kwa ukarimu wala hakemei.
naye atapewa.
Naye atapewa, yaani lazima atapata tu.
Ila na ombe kwa imani,
Ila sasa angalizo, aombe
kwa imani pasipo shaka yoyote.
Kwa imani pasipo shaka yoyote.
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo
Mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo
na kupeperushwa huku na huku.
na kupeperushwa huku na huku.
Maana mtu kama yule
Mtu wa namna hiyo,
asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
wow, umesikia eh? Yaani mlango mwingine unaofunga when you don't believe God. Yaani jamani, usipeleke tu maombi ili mradi umeomba. Baba naomba mchumba, hey, ikikupendeza, hey, amen. Alafu ukitoka pale wachumba wa safari wagumu na hasa THM. Hey, wakaka wale wanatuangalia tu. Yaani utafikiri majamaa yani hayatarajii kuoa. Yaani we mchumba umeambiwa utapata hapa hapa. Eh? Sawa, baba yenu huwa anapiga debe hapa kwamba mchukuliwe hapa hapa, lakini si kweli. Kwa hiyo ukiomba amini, usiwe na shaka yoyote. Mwenye shaka ni sawasawa na wimbi ambalo linapeperushwa na upepo huku na huku. Mtu kama huyo, Biblia imesema asifanye nini? Asidhani kwamba atapata. Kule juu ameanza kwa kusema mtu anapata. Ukiomba umepungukiwa hekima utapata, Mungu anawapa. Lakini anakuja kumalizia huku mwishoni, inaonyesha kwamba kuna watu hawapati, na kinachosababisha mojawapo ni kukosa imani kwa mwombaji. Dawa ya hii haya, okay, nilikuwa sitoi dawa. Dawa ya dhambi ni kuiacha dhambi. Wale yule Akani aliambiwa kwamba tengenezeni, jitakaseni, nitaendelea kuwajibu. Na ndivyo ilivyotokea, si ndio? Kwa hiyo kama Mungu hajakujibu kwa sababu ya dhambi, acha dhambi. Kama ni kwa nia mbaya, rekebisha nia yako ili upokee. Sasa kama ni kukosa imani, train yourself. Hebu jifundishe kuwa na imani unapomwomba Mungu. Ukisoma katika Marko 11 mstari wa 28 na hadi wa 24, inasema sana kwa habari ya hii dawa. Hii dawa kwa habari ya Marko 11 mstari wa 23 hadi wa 24. Marko 11 mstari wa 23 hadi wa 24. Kama kuna mtu.
Soma Marko 11 mstari wa 23 na wa 24.
Okay. Okay.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu,
Amini nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu
ng'oka ukatupwe bahari,
ng'oka ukatupwe baharini,
wala asione shaka,
wala asione shaka,
ila aamini
ila aamini. Kwa hiyo kinyume cha imani ni shaka. Hata kule kwenye Yakobo amezungumza. Kwa hiyo hapa anasema ila kaamini,
kwamba hayo asemayo yametukia,
kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake.
yatakuwa yake. Mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
aminini ya kwamba mnayapokea,
aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
nayo yatakuwa.
Kwa hiyo hapo tunachoona dawa yake ni kuwa na imani. Ili upate jibu la ndio, kuwa na imani. Mungu atusaidie yale tuliyaomba kwa siku 40. Hebu tumwaminini Mungu wapendwa. Lazima yatatokea moja baada ya jingine. I really trust God. Hakuna ombi ambalo tumeliomba litapotea. Lazima lote tulilomba, kama ni wokovu kwa familia itakuwa hivyo. Kama ni uzima, ni afya itakuwa hivyo. Kama ni mambo sijui tu Mungu atusaidie kiuchumi itakuwa hivyo. Kama ni sisi THM kufika katika level fulani itakuwa hivyo. I trust God and God, I want to trust you. Help me.
Keep me still. Niendelee kusubiri kwa imani kwamba Bwana utafanya na hayo yatakuwa yetu. That's what the Bible says. Ndicho ambacho Biblia inasema. Kwa hiyo dawa ya kukosa imani ni kufanya maimani. Jambo la nne kinachosababisha kuomba nje ya mapenzi ya Mungu, utanielewa tu. Kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Naomba twende katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Yohana wa kwanza sura ya 5, kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14.
Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Okay. Asante. Hapo hapo. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo ili Mungu akusikie, omba sawa na mapenzi yake. Mapenzi yake ni nini? Jana niliwagusia kidogo wale tulikuwa tunafanya ibada hapa. Nikawaambia hivi, mapenzi yake namba 1 ni kile Biblia imesema. Yaani ukiomba kwa mfano wokovu kwa watu kuokolewa, yaani Mungu akwambia hapana kwa sababu naombea watu kuokolewa. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mapenzi yaliyoandikwa kama ni ahadi yake, tena ahadi ya Mungu. Na ndio maana watu nasema nenda kwa Mungu kwa ahadi yake. Unajua ahadi yake namweka kwenye kibano kwamba kama amekisema atafanya. Kwa hiyo ndio maana watu nawafundisha watu hata kwenye maombi, nenda ukoti kile Mungu alisema. Mungu, katika hili umesema hivi, umesema utanionyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Mungu, naomba unionyeshe mambo makubwa na magumu nisiyoyajua katika hili. Na ukasema Mungu nakuamini, Mungu atakupa. Ukiomba sawasawa na mapenzi yake. Sasa nikuonyeshe mfano mdogo sana, sitasoma andiko hili lakini tunalifahamu sana. Hivi mnakumbuka Yesu aliomba kikombe kimwepuke? Sasa niwape kabisa ngumu kabisa kwa mtoto wake pekee Yesu. Mnajua hali ilivyokuwa ngumu, aliomba kikombe kimwepuke. Alafu akasemaje? Yale maombi akasemaje? Si kama nipendavyo lakini mapenzi yako. Asante, aliwahiwahi mapema hapo manake alikokuwa nakwenda siko. Yaani Mungu akutoe mbinguni akulete kufa, halafu kikombe kikuepuke. Hayo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba kikombe kimwepuke. Mnaogopa, ni Yesu yalimkuta. Sasa wewe je? Na kufundisha sasa namna alivyo Mungu alivyo serious na mapenzi yake. Akamkatalia mwana wake pekee Yesu. Akamwambia mwanangu, hii hakuna mambo ya kuepuka. Sana sana akatuma malaika akamfanya nini? Akamtia moyo. Na Mungu akutumie malaika akutie moyo. Mungu akutumie malaika akutie moyo ili upite kwenye mapenzi ya Mungu. Kama ni mapenzi ya Mungu bwana, huwa havitoki. Mapenzi ya Mungu, kama hilo ni mapenzi ya Mungu, wewe unajipotezea muda. Nishawafundisha, mke wangu akamwomba Mungu, akamwambia Mungu niambie kwa nini napitia hivi. Nafunga siku 3 niambie. Na Mungu akamwambia utafunga bure na sikupi jibu. Bahati nzuri aliacha mapema kabla hajaanza. Akamwambia kwani Ayubu, nilikuwa namwambia tulivyokuwa tunaendeshana huko na shetani kuhusu Ayubu. Ayubu nilimwambia unajua unapitia hapa kwa sababu shetani amekuja huku, tumebishana kuhusu ukamilifu wako. Ambia hakuna. Wewe pitia tu. Sema tu neema ya Bwana yanitosha. Ayubu naye anasema mtetezi wangu yu hai, yote ninayopitia ipo siku nitavuka. Sasa kuna vitu vingine kama sio mapenzi ya Mungu unahangaika kuyaomba. Kwa hiyo angalia unachokiomba, je, ni sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo Mungu akusaidie kwamba ukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu lazima utapata. Sawa eh? Ukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu lazima utapata. Hiyo ni guarantee. Mapenzi ya Mungu mengine ni kila alichozungumza na wewe sasa una uhakika amezungumza na wewe. Mungu alizungumza na mimi kunipa THM. Hiyo haijaandikwa mahali popote. Leo si THM ipo? Si nilimwomba pia? Na niliomba, ilipita miaka 12 sijaanza.
Lakini natembea na neno kwamba lazima nianze THM. Wakati wa majira nilipomwomba Mungu akanipa haja ya moyo wangu, kwa sababu ilikuwa in line na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mapenzi yaliyoandikwa, kuna mapenzi ambayo shua amekwambia. Tumeelewana? Hayo nimekupa mfano tu. Lakini ukiomba nje ya hapo hakuna. Jambo jingine linalozuia maombi, kwamba Mungu akupe jibu la hapana. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Wanaume kutoishi kwa akili na heshima na wake zao. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Mimi simheshimu tu, wewe panya tu, wewe mbwa, wewe. Haya, wewe sema tu yote. Alafu ende, Mungu naomba, Mungu naomba unipe na gari. Mungu anakuangalia, anakucheki, anakuzoom. Anasema umetoka kumtukana mkeo. Hujamheshimu, hujaishi kwa akili na mkeo. Alafu unaniomba. Mungu anisaidie na yusta wangu kwa kweli. Nisije nikazuiliwa maombi kwa sababu simheshimu huyu mama huyu. Natakiwa kuishi naye kwa akili. Nyie mnafikiri na petipeti hapo na kutiatia moyo. Nyie mnaona mchungaji wa zamani. Oho, siri nyingine. Baba, si unaona nime take care kwa my dear wangu. My darling, my honey, my sweet. Nime take care. Sasa kwa nini usinipe? Na Mungu anasema yes, hapo nakupa mwanangu. Umesikia wanaume? Sifundishi wanaume moja kwa moja. Kuna siku tutakuja kufundishana, lakini ishi kwa akili na heshima ili na ni Biblia. Mimi leo nimekupa sababu. Leo nakufundisha sababu za jibu hapana. Sasa wewe jichunguze wapi. Heri yenu ambao hamjaoa kina Lawi. Mna heri ase. Yaani wewe maombi straight. Yaani kwa hapa kigezo hakikuhusu. Masharti yazingatiwi kwenye hili. Lakini mwanangu, siku nikikupa mke hapa, umejiweka kitanzi kwamba unaishi kwa akili na huyo mwanamke. Joshua, huko kwa vizuri mwanangu. Yaani ndo akili anze kuwapata mapema. Wale ambao tayari mko kwenye ndoa, nafikiri mmenielewa. Sasa kama unabishana na mimi, haya, nenda kabishana na Biblia ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo majibu mengine hapana, umefanya yote vizuri, ukachemka hapa, Mungu anasema hamna, sikupi. Mungu tusaidie. Je, kwa namna hii tutavuka? Unajua Yesu anasema tuongezee imani. No, wale wanafunzi wakasema Baba tuongezee imani. Haya mambo mbona magumu? Nani sasa ataweza kupewa haya maombi? Haya, Mungu kusema hapana, Mungu kusema hapana, lakini akatoa majibu mbadala. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza akasema hapana, lakini akakupa jibu mbadala. Yaani kuna mambo mengine anaweza Mungu akakwambia hapana, lakini akatoa alternative. Kwingine kote umefaulu, una imani, una nini, kila kitu kimekwenda vizuri, mke umeishi naye vizuri, imani ipo, hujaomba kwa tamaa, nini, kila kitu kimeenda vizuri. Lakini ukijichunguza hakuna mahali popote. Lakini Mungu bado akasema hapana, akakupa jibu mbadala. Haya, twende Mwanzo, tuanzie na Mwanzo 26, mstari wetu mzuri sana. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu tunakwenda mstari wa 12. Habari za Isaka. Ngoja leo nakwenda taratibu tu, mimi nakufundisha leo, nakufundisha sana tu, tutaelewana. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu baadaye 26. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahimu, kulitokea njaa katika Kanaani. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, Kaa katika nchi nitakayokuambia. Naomba usiende kwanza huko nyuma, mbele mwanangu, hapa hapa. Hivi Mungu mpaka mwambie usishuke, si alikuwa na nia ya kwenda? Eh? Tunaelewana hapo? Mungu akamtokea Isaka akamwambia usishuke. Najua kuna njaa, na wewe fikra zako na mawazo yako na maombi yako, labda hata alishaomba, mimi nahisi alishaomba, Mungu ninyoshee njia, napita pale kwa Wafilisti Gerari, alafu nateremkia kule Misri kama ilivyotokea kwa Ibrahimu, nafikiri kule ndo kuna baraka yangu. Mungu akamwambia hamna, kaa katika nchi nitakayokuambia. Haya. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe. Wow. Sha. God has the best for you. Umenielewa? Kwa sababu nimesema kimombo, Mungu anacho kitu bora kwa ajili yako. Unaweza ukafikiri baraka yako iko Dar es Salaam, Mungu akakwambia kaa Mbeya. Wewe ukaomba ukasema, Mungu, wale walio wa Dar es Salaam ndio wanafanikiwa, yaani kule naona kule ndio kuna michongo, si ndio eh? Tunaambizana siku hizi michongo inapatikana wapi? Dodoma. Haya, njoo Dodoma, tupo, tutakukaribisha. Mungu akamwambia kaa katika nchi nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Baraka zako sio Misri, ni hapa. Maana nitakupa wewe na uzao wa nchi wako nchi hizi zote, nami nitaifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Haya, mstari wa 12. Famous, tulishawahi kuwa na baraka mara 100. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Don't go to Egypt, stay here. Your prayers, your thoughts, mawazo yako na maombi yako, unafikiri utaenda Misri, lakini nakwambia kaa hapa, ndipo nitakapokubariki. Anakupa mbadala. Haya, utanielewa tu. Kwa hiyo Mungu alimkataza Isaka kwenda Misri baada ya kutokea njaa, na badala yake akamwambia akae Gerari kwa Wafilisti, na Mungu akambariki hapo hapo. Musa, habari ya Musa. Kutoka 32 mstari wa 31 hadi wa 35. Kutoka 32 mstari wa 31 hadi wa 35. Jamani, aliomba maombi ya ajabu sana hapa. Ila Mungu. Haya, Musa akarejea kwa Bwana akasema, si ni maombi hayo? Akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako. Usiende kwanza hapa John, kaa hapa hapa. Katika kitabu chako ulichoandika. Maombi ya Musa ilikuwa nini? Eh? Afutiliwe kwa Mungu. Anasema kama huwasamehe Mungu, mimi nakuweka kibano leo. Usipowasamea watu unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Tuendelee. Sura 33. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakuangalia, pamoja na hayo siku nitakayoajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Hiyo nitadili nayo mimi, wewe niache tu. Mstari wa 35. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyofanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Maombi ya Mungu. Kwa nini Mungu hakumwambia sawa na kufuta? Kwanza ilikuwa kinyume na mapenzi. Hapa tu ukiangalia. Na Mungu akamwambia mimi wasiui watu wenye haki. Yaani mimi nimekuwa dhalimu kiasi hivyo. Unaomba maombi gani wewe Musa? Mbona sikuelewi? Na wewe mara ngapi umwambia Mungu nichukue tu? Yaani uko vizuri kiroho ila mambo yamezidi. Akamwambia Mungu nichukue tu. Haya, kuna mtu mwingine alifanya hivyo hivyo, anaitwa Elia. Twende Wafalme wa Kwanza sura ya 19.
Hapa Mungu alikataa ombi la kumuua au kumfuta Musa na akampa jibu mbadala kwamba bwana, mimi badala yake mimi nakupa uishi, maisha yataendelea. Wewe hiyo maombi yako mimi achana nayo, mimi usiniletee maombi ya ajabu ajabu. Eliya ni Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 3. Hapo ni maelezo mengi mpaka wa 18. Hebu tuone 3 hadi 18, lakini kama nitafika popote nitakapofika. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Mnafahamu Eliya wakati anamkimbia nani? Anamkimbia nani yule Yezebeli, si ndio? Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Amemwacha mtumishi wake akaendelea siku nzima. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Yaani kabisa serious. Unapiga magoti, baba nife tu. It's too much, daddy, nichomoe tu. Akajiombea afe, akasema yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu. Jamani, si maombi haya? Kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Kwanza ni mdhambi kuliko hata wengine. Yaani ameshajiona kwamba sio mwema sana. Ila maombi mengine haya, Mungu atusamee. Lakini yeye mwenyewe akaenda, okay, kuliko baba zangu. Okay, tuendelee mstari wa 5. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Kwani usijinyonge basi? Yaani unataka kumpa kesi Mungu. Unaona huyo alivyo mjanja? Baadaye ajitundike yeye. Anambia Mungu niue. Maombi mengine. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama malaika akamgusa, pap, akamwambia inuka ule. Acha maombi ajabu ajabu. Akatazama kumbe pana mkate umeokwa juu ya mkaa na gudulia la maji. Sijui alimaliza lote kichwani mwake. Akala akanywa akajinyosha. Si ungeacha, si unataka kufa? Unakula kwa nini sasa? Kwani usipokula si utakufa sasa? Sasa malaika anakuambia gudulia hilo hapa, unaanza kula. Kumbe ulikuwa unajaribu wewe. Kuna siku moja mke wangu tukamwambia nataka kujiua sasa hivi usiku nataka kufa. Nikamwambia ni wewe ungemwambia sumu inaua haraka. Ni mpendwa, anakumbuka wewe siku hiyo mama. Ulikuwa nani unaongea naye saa nzima? Anambia mwanangu acha, haipendezi. Hey, Mungu, unajua mama yenu. Yaani mwanangu binti eti amemchanganya huko kisha mambo ya wachumba. Mimi mama vai nife tu. Kwa kweli mimi sasa hivi nimeshaandaa na sumu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu usifanye hivyo, usifanye hivyo. Nikasema anaongea na nani? Mama, unaongea na nani fulani? Nikamwambia ha, alikuwa anakuambia ni nataka kufa. Ah. Usingenipa hiyo simu. Haya, huyu mwingine huyu hapa. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Wewe Elia na matatizo. Atende mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Hey, haya twende. Akainuka akala akanywa. Wewe unakula tena dozi jamani. Sasa kichekesho ni hiki. Akaenda katika nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Yaani unajua hiyo dozi ya chakula ikamwezesha kutembea siku 40 hamna chakula. Ndio maana malaika akamwambia safari yako ni ndefu. Okay. Mnaelewa habari hizo. Hebu twende kidogo. Twende kidogo tena. Mstari wa 10 hapo. Akasema nimeona wivu mwingi. Hey. Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwa manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, naona wananitafuta roho yangu waniondoe. Si ungekaa kule kule, si nataka kufa. Kwani usikae pale pale wakumalize? Ulikimbia kwa nini? Tuanze kwanza, kwa nini ulikimbia? Alafu unajinyosha chakula unakula. Haya, twendeni. Mstari wa 12. Na baada ya tetemeko nchi sijui na nini, mstari wa 13 endelea. Ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso sijui nini, tuendelee mstari wa 14. Akasema nimeona wivu kwa ajili ya Mungu, tena akarudia sijui nini, wanataka kuitoa roho yangu. Haya, Bwana akamwambia, hapo kuanzia hapa. Bwana akamwambia, enenda urudi. Unajua alikwenda Horebu alafu akamwambia rudi tena. Yaani jamaa alikuwa yuko serious eh? Bwana akamwambia enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati na Abeli Mehola umtie mafuta awe nabii mahali pako. Sio utaki unabii wewe. Na itakuwa atakayeokoka kwa upanga wa Hazaeli Yehu atamuua, na atakayeokoka kwa upanga wa Yehu Elisha atamuua. Okay, tuishi hapo. Okay, tumalizie mstari wa 18. Pamoja na hayo nimejisazia watu Israeli, katika Israeli watu 7,000. Wewe ndio unasema umebaki peke yako. Watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Jamani, Elia tulijifunza kwa Masanja Mkandamizaji, Elia alivyokuwa shupavu. Baada tu ya tukio hilo la kuua mabali, Yezreeli akamwambia umeua mabali, manabii wa Baali, kesho majira kama haya ndio miungu initende na zaidi kama sija kufanya kama hao manabii. Si ndio akaanza kukimbia? Ndio haya. Ene kikubwa ni hiki. Aliomba kufa, alikufa. Badala yake Mungu akampa mbadala. Mungu huwezi, kuna vingine anakuambia hapana, lakini anakupa the best option. Kwa hiyo kama maombi yako ndio kama ya Elia hivi, Mungu anaweza akakwambia no, sikupi hili, nakufanyia hivi. Kama mambo yako yako vizuri, uko super kiroho na nini na mengine yamekaa vizuri. Umenielewa? Tumalizie na Paulo. Paulo wa Korintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 10. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili. Yaani Mungu anashughulika na Paulo, akaamua kumpa mwiba ili kwamba asipate kujivuna. Biblia ndivyo inavyosema. Mpaka leo watu elewe vizuri wana theolojia. Sijui kama wenzangu watakuja kuniambia huu mwiba ulikuwa ni nini. Mpaka leo ni kitendawili. Lakini anasema kwa makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Mungu akamdhibiti kwamba asiwe na majivuno kwa wingi wa mafunuo hayo aliyopewa. Akamwekea mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Anarudia vile vile. Haya, kwa ajili ya kitu hicho nilifanya nini? Soma kwa bidii hapo. Hebu tusome wote kwa bidii. Someni kwa furaha. Biblia kulikuwa na kitabu kinaitwa Someni kwa Furaha. Kwa haya, 1 2 3. Kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Mungu, nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Alimsihi Mungu mara ngapi? Kwamba kimtoke. Twende mstari wa 9. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Sikiliza, Mungu alimpa neema tu. Akamwambia wewe, hiki sikuondolei, lakini badala ya kukiondoa nakupa neema ya kustahimili. Mungu akampa mbadala. Yeye amesihi mwiba uondoke, Mungu anampa neema. Uko vizuri hapo? Tumemwelewa Mungu sasa. Mnamwelewa Mungu anavyojibu? Of course ukiangalia hizi hapana huwa zina namna ya kuiboresha. Yaani kuna namna ya kuiboresha jibu la hapana, na ndio maana namlinda, namtetea, namtakasa Mungu katika madhabahu hii kwamba nia yake ni kukujibu ndio. Sasa akikujibu hapana, sasa umeelewa. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika maombi yote tuliyoomba na utakayoendelea kuomba, elewa kwamba huwa lipo jibu la hapana. Na ukilipata jibu la hapana, angalia yote haya na mengine ambayo Mungu atakujalia. Mungu atakwambia kwa nini ametoa hapana, lakini nia yake ni kukupa. Lakini pia anaweza akakupa mbadala, akikupa mbadala usilalamike. Tumeelewana eh? Haya, jambo la pili. Huku kwingine nitaenda haraka. Kwenyewe nitamalizia haraka tu. Jambo la pili baada ya jibu. Jibu la pili, mwombaji hupewa jibu la subiri. Hapa sina maandiko mengi, nikwambia nitachukua sana muda kwenye hapana, kwa sababu hapo ndio kuna utata. Ya jibu la hapana wali na utata watu. Hey, kwa nini Mungu akukatalie? Sasa umepata jibu eh? Kwa nini Mungu akupe neno hapana? Sasa Mungu anaweza kukwambia subiri. Wakati wa Mungu kutoa jibu ndio wakati sahihi na mkamilifu. Nianze kwa sentence hiyo. Wakati wa Mungu kutoa jibu la maombi Ndio wakati ulio bora na sahihi na mkamilifu. Hivyo jibu likichelewa, usilalamike, bali vumilia. Sasa kuna mstari mmoja, hebu twende kidogo. Sitaisoma mistari yote hii, lakini tusome tu mistari ya mwanzo. Yohana 11 mstari wa kwanza hadi wa 44. Hiyo naomba uisome yote wewe kwa wakati wako. Yohana 11 mstari wa kwanza hadi wa 44. Lakini nitasoma michache tu hapo mwanzoni ili na baadaye nitakuelezea kilichotokea. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi. Hawezi manake alikuwa mgonjwa. Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Huyu alikuwa anaishi na dada yake Mariamu pamoja na Martha, anaitwa Lazaro. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi, alikuwa anaumwa. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Haya, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti. Hapa tunaanza kujifunza kitu. Ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Alikuwa anawapenda kwa kweli. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwepo. Yesu jeuri. Unaweza kumuona kama jeuri, si ndio? Yaani mtu amekuomba, anakuambia mtu anaumwa, tena umpendaye Lazaro rafiki yako, na hata Martha na Mariamu ni watu wa karibu sana na Yesu. Mariamu alishawahi kufuta mpaka miguu yake kwa marhamu na wakamkemea wanafunzi wake. Sasa huyu ndio hii familia ya kuidengulia. Wenyewe walijua kinachoendelea, Martha na Mariamu. Wakati walipoomba wakatuma ujumbe, maana ni maombi hayo. Yesu njoo, kwa maneno mengine njoo, rafiki yako Lazaro anaumwa. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi. Baada ya hapo akamwambia twendeni. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, na unakwenda tena huko? Yesu akajibu, je, sasa saa za mchana si 12? Oh, kumbe wao ni 12, anazijua hata Yesu. Saa za mchana wao ni 12. Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru na ulimwengu ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Kwa habari ya kulala tu atapona. Si ulipata habari kwamba anaumwa? Amelala, anapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake, nao walidhani ya kwamba anena habari ya kulala usingizi. Haya, basi Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Muwe mnaelewa na nyie, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko wakati ana dedi, wakati anakufa sikuwepo, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akamwambia mwanafunzi wenzie, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Jamani, hii ngoma nzito. Tomaso akasema twendeni tu tukafe huko huko, mambo haya magumu haya. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kwako kaburini apata siku 4. Maana alichelewa zaidi ya siku 2 zile. Labda inawezekana habari zilikuja wakati zimeshapita siku 2, lakini akakaa siku 2 zaidi. Alafu ina maana jumla siku 4. Alifika kule alikuwa ameshakufa, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Unajua palikuwa karibu sana, maili 2, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Haya, sikiliza sasa hapo kimbembe. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Haya, twende. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa siku ile tunaomba habari ya uzima, Kwamba anaumwa, ungelikuwepo ndugu yetu asingekufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Alifunulia huyu mama. Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Hii habari ya hii kifo hiki. Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa bali hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, yeye yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu faragani akisema, mwalimu yupo anakuita. Sijui alimuita kweli? Anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akaliko pale pale alipomlaki Martha, alikuwa bado hajafika. Basi wale walipokuwepo Mariamu nyumbani walimfariji sijui na nini. Endelea, twende mstari wa 32. Basi Mariamu alipofika pale alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo ndugu yangu asingekufa. Na yeye akarudia. Basi Yesu alipomwona analia, na wale walipofuata naye nao analia, aliugua rohoni akafadhaika roho yake. Akasema, mmemweka wapi? Akamwambia, Bwana, njoo tazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda huyu. Hapa hii ngoma nzito, analia tu. Bali wengine wao wakasema, je, huyu alimfumbua sio na kuendelea. Twende mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua katika nafasi yake akafika pale kaburi. Nao lilikuwa ni pango na jiwe limeweka juu. Yesu akasema, liondoeni hili jiwe. Dada yake alifariki akamwambia, Bwana, ananuka. Sasa mbona siku nne ameshakufa? Tuendelee. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba hapa na tulia kidogo, sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Haya, tuendelee. Basi wakaliondoa ile jiwe. Yesu akainua macho yake akasema, Bwana, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Mungu alikuwa anaona yani nje yale wanaoyaona wao. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti akasema, Lazaro, njoo huku. Mstari wa 44, akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni, mikononi na uso wake wamefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni wamwache aende zake. Sikiliza, iko hivi hapa. Mungu alisubiri, Yesu alisubiri siku tatu, na nilifundisha siku ya kung'ang'ania katika maombi. Naomba nirudie tena. Iko hivi, unaweza ukaomba kitu Mungu asireact pale pale na akasubiri. Sababu ya kusubiri anaijua. Hapa kilichokuwa kinaendelea ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu, watu wamwamini kwamba ni mwana wa Mungu. Na wote ukiona walikuwa wanajua kwa habari ya kifo yeye huwa hagusi, anachezaga tu na mapepo na nini na wagonjwa. Na Yesu akasema huu ugonjwa toka mwanzo, akasema najua hii ngoma hii, huu ugonjwa sio wa mauti. Sikiliza, Mungu unaweza kumwomba, anajua hicho ulicho nacho unachokipitia hakiwezi kukuondoka, yani kikakuletea madhara makubwa unavyofikiri. Sasa walivyosubiri, kumbe anasubiri afe. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kabisa, ili apate utukufu. Mungu apate utukufu na watu waamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sikiliza mambo mengine haya, twendeni kwa Ayubu. Akiomba tu hivi, kitu kingine kimetokea, kingine kimetokea na kingine kimetokea, ili mwisho wa siku Mungu apate utukufu. Sikiliza, najua huwa ni majibu hatuyapendi, najua ni scenario hatuzipendi. Hata mimi napenda Mungu anijibu, lakini kuna vingine Mungu anaweza akachelewa kukujibu. Anachelewa akiwa na kusudi maalum, kwa sababu nimesema haya majibu yanategemea vitu viwili vikubwa: hali yako ya kiroho ikiwa safi, mengine mapenzi ya Mungu na matakwa sahihi mwachie yeye. Kuna vitu vinaweza vikaendelea, watu anataka mangine awashikishe adabu tu, Awashikishe adabu kwamba asibatike, ili watu wote mtaa wake wajue kwamba mimi niko na huyu mdada. Sasa unajua sisi watu tunataka papo kwa papo, eh? Ah, inapendeza au? Nyie wenyewe hampendi majibu ya papo kwa papo? Eh? Yananoga? Ukiomba tu tap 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 tap. Mlishawahi kusikia kwamba, na mimi nishaiona, sijui kama wengine mshaipitia. Wakati ukiwa ulokole ule wa mwanzo bado katoto kachanga, Mungu anajibu haraka. Ukianza kukomaa komaa utapigwa na subiri kidogo. Na mimi ilisha kunitokea. Nikwambie, mimi siku nimeokoka, alafu yani nilishawapa shuhuda. Yaani ambapo sasa na mtihani umekuja form 6, nikaenda kuomba, eti kule nikajazwa Roho Mtakatifu. Nimetoka pale nafika tunaambia baba, ikifika saa 8 uniamshe. Yaani na maombi yenyewe yani ya utoto utoto, lakini ndio hivyo. Sema mimi siwezi, yani nilivyo excited kujazwa Roho Mtakatifu. Kesho paper biology paper 2 sijui hizi ambayo ya kujieleza essay na short answer sijui na essay. Yaani kesho mtihani kabisa. Mimi niko excited na ulokole wangu na nini na excitement, nimejazwa Roho Mtakatifu. Nikamwambia Mungu, kwa kweli siwezi kusoma. Yaani sasa hivi leo Mungu, siwezi kusoma, siwezi. Naomba nilale, ikifika saa 7 saa 8 uniamshe. Halafu ukiniamsha unielekeze mahali pa kusoma. Ah, si. Yaani ule wokovu mtamu ule mwazo ule. Ah, mtamu. Mungu anajibu papo kwa papo. Bwana, saa 8, pasta, saa 8 nilisikia mtu kafanya. Utafikiri kama Elisha alivyokuwa na gongo na malaika. Amka. Nikaamka pa. Halafu wakati nimelala nimeelekezwa mahali pa kusoma maeneo haya matatu, sisahau. Maeneo matatu. Sasa kihelehele nikasema nitaanza kuanzia form 5, yale ma volume yetu yale mawili yale Vines na nini na Lizi, mnafahamu watu mliosoma PCB. Sasa nikasema nianzie volume lile la kwanza, alafu zile notes za volume ya kwanza, alafu Mungu akaniambia no. Yale niliyokuonyesha wakati umelala, si uliomba? Nikasema haya. Nikaanza saa 8, nikaanza la kwanza nikamaliza, cha pili nikamaliza, cha tatu nikamaliza. Bwana we, saa 12 eti ndo nimemaliza. Sikufanya revision nyingine. Nikaenda kwenye uji na kwenye pepa. Kufika pale, yani nafungua katika maswali matano, matatu yametoka kwenye hizo topic nilizosoma usiku. Unajua Mungu alivyo, nikasema Mungu mtamu. Kwa kweli huyu Mungu simwachi. Mungu yani nifanyie chochote, hata ukiniita uchungaji niko tayari. Unajua wakati huwa tunaahidi, yani tunaahidi yote. Utasema yote, yani sasa hivi mimi kukutumikia sio shida. Yaani wewe Mungu, yani kwa kama unafanya hivi kwa kweli wewe Mungu. Wakati napiga ile pepa huku naimba pambio, mimi niliwaambia kabisa invigilator alikuja yule msimamizi. Yaani napiga pambio kabla sijaanza. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema kwa haleluya, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Akaja jamaa akaniuliza, wewe are you okay? Nikamwambia I'm very fine sir. Kilikuwa kinapanda panda na kizungu cha form 6. Nikamwambia I'm very fine. Mbona inaonekana kama umepanic? Nikamwambia no, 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 no. I'm okay, fine, I'm very fine. Na waangalia jamaa zangu kule wamepanic, kumbe pepo walioiba usiku sio yenyewe. Wamekuta wameingia chaka. Yaani naona wamepanic, mimi naimba pambio, wengine watu wanaangalia. Nikasema hapa nilipiga. Wao wanasemaga usiondoke, sijui siku hizi wanasemaje, kabla ya saa 1 usiondoke, masaa 3. Lakini usiondoke kabla ya saa 1. Mimi nilimaliza ile pepa kabla ya saa 1, nimemaliza. Maswali ya kujieleza matano. Nikasema nipeleke nisipeleke? Sasa ngoja nisubirie saa 1. Ile namaliza nampelekea invigilator, asema are you okay? You guy. Uko vizuri wewe? Yaani umesharudisha? Ambia sasa nimeshamaliza. Sasa kama Mungu ameshafanya mimi nifanye nini? Katika biology watu darasa la watu 90, Enzi hizo ukipata A watakutafuta dunia nzima. Ukipata B, nyie mnapataga A na B za biology ni sasa hivi, mshukuruni Mungu. Sisi tulikuwa tunaanzia C. Yaani ukianzia C, ukipiga C ndio anakutafuta. Mimi nikapata D, mtoto wa Mungu. Na tuliopata C na D. Tena C pale kwetu hamna alipatikana. Kipanga mmoja alikuwa anasoma si Kibaha si wapi, akapata C, tulimtafuta Tanzania nzima. Sisi wengine ambao na sisi tumefaulu D. Nilipiga D ya biology C. Na D ya biology tulikuwa 10 tu katika watoto 90. Pale biology ile tulipiga watu 10 Nyanda. Yaani ya kwangu imo ya mtoto wa Mungu aliyeimba pambio. Nikasema huyu ndio Mungu. Hapo ndo nimetoka kuokoka bana. Nimeokoka Pasaka, alafu mwezi wa 6 nafanya pepa, mwezi wa 5 sijui. Pasaka mwezi wa 4 ndo nimeokoka. Yaani ule ulokole na utamani. Ila sasa ilipoanza ndugu yangu. Hey. Zingine utapiga, Mungu mponye Yusta wangu. Inapita mwezi wa kwanza na wa pili, mwaka. Mungu anasema neema yangu ya kutosha. Sasa ufanyeje? Umzirie Mungu. Huyo Mungu aliyefanya kule si ndio huyo huyo, kwani ameshabadilika? Vingine anaweza akakupiga ili kukukomaza. Unajua moja ya siri hapa ni kukukomaza kiimani. Umeelewa? Usipate tu, usitake tu pap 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 pap. Ile hutakomaa vizuri. Sasa watu watupendi. Hizi ladha hizi najua wengi hampendi. Kwende tu kile mnachopenda sana. La mwisho, la tatu. Mwombaji kupewa jibu la ndio sawa sawa na walivyoomba. Hey, hapo situmii nguvu. Namaliza sasa hivi. Kuna aina tatu za ndio. Kwanza, majibu pia ni jibu exactly, sio mbadala. Ni jibu hilo hivyo, lakini likaja kwa kuchelewa. Likaja kwa kuchelewa, lakini likaja jibu hilo sio la huyu Martha. Martha ni kwamba mpaka alikufa. Mwanzo alitaka uponyaji lakini akamponya akiwa ameshakufa. One, ilikuwa ni uponyaji ule, lakini utasoma wakati wako, naomba nisisome ili nishakusomea. Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 14. Nishakuwasomea hili jibu. Danieli 10 mstari wa 11 hadi wa 14 ni kwamba maombi yanajibiwa mara moja. Yaani jibu linatokea siku hiyo hiyo ulipoanza. Lakini majibu yanachelewa. Danieli ile nasema malaika akaja Gabrieli akamwambia Danieli, tangu ulipotia nia yako kuomba, Mungu alitoa jibu. Lakini hapa katikati kuna upinzani ulitokea mpaka Mikaeli akaja tukapambana na hiyo roho ambayo ilikuwa inazuia. Lakini sasa tumeshinda, nimekuletea jibu. Siku ya 21, si ndio? Lakini lilijibiwa toka siku ya kwanza. Sasa kuna mengine, hii ni ndio Mungu ameshakujibu toka siku ya kwanza. Ndio maana tunajifunza maombi ya kung'ang'ana. Nilishafundisha habari ya maombi ya kung'ang'ana kwamba kuna vita mara nyingine inaweza ikatokea, kumbe jibu lishatoka lakini tu limecheleweshwa na jamaa hapo. Ndio kama Danieli. Sawa, tumeelewana. Jambo la pili, majibu ya mara moja, yani yenyewe hajachelewa, yanakuja pap. Hili ndio wengi tunapenda na nimeandika kabisa, yani hili wengi tunalipenda, lakini tuelewe kwamba zipo namna zingine. Yani ndio maana sikutaka nianze na hili. Namalizia kuambia hili wote tunalipenda, na lakini tuelewe kwamba zipo na namna nyingine. Yapo majibu ambayo Mungu anakupa papo kwa papo. Mfano, Matendo ya Mitume 12, hilo tusome. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 hadi wa 17. Tusome, nitasoma kwa haraka. Ni story nzuri sana. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 17. Nitasoma kwa haraka hapo. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Nimekwambia maombi huwa ni ya juhudi, ni ya bidii, si ndio? Petro amewekwa gerezani, kanisa likaingia kwenye maombi. Tena likaingia, wakaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Basi hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili wamefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza na kuendelea. Mara malaika wa Bwana akasimama. Mara kanisa linaomba huku kule kule gerezani, papo kwa papo.
Kanisa liko busy linaomba, na kujua kwamba walikuwa wanaomba kwa bidii, yani mpaka anatoka gerezani walikuwa wanaendelea na maombi non stop. Mara malaika akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni papo, akamwambia akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mkononi. Haya, tuendelee. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya vivyo, kisha akamwambia, jivike godoro nguo yako, jivike nguo yako ukanifuate. Haya, tuendelee. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Petro mwenyewe hakujua kwamba hiki kinachoendelea ni maono, ni ndoto au ni kweli. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma na kuingia mjini, ukawafungukia wenyewe, mlango ukafunguka wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika mji mmoja, njia moja, mara malaika akamwacha. Sasa sikiliza kimbembe hapa. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia wote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili anaitwa Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutanika huko wakifanya nini? Haya ndio maombi ya papo kwa papo. Yaani hapo unapiga maombi, huko vitu vinatokea. Jamaa akaingia, akakuta wanaomba. Haya, mstari wa 13. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda, sio hapo kina Roda hapa wazuri sana, akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua mlango kwa ajili ya furaha, yani furaha huyu binti wa kazi, bali alipiga mbio akaingia ndani, akamwambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu. Mlikuwa mnaomba, mlikuwa mnatarai, mnajaribu au mnafanya? Ambia we, acha uwazimu, acha ukicha wako, chizi. Lakini yeye akakaza akasema ya kwamba ndivyo hivyo, wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga. Hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Unajua haya maombi pia mangia mpaka unastaajabu, kama hivi ni Mungu kafanya au hivi ndio imetoka hiyo. Petro akafungua akagonga, naye akawapungia mkono wanyamaze, akaeleza jinsi Bwana alivyotokea pale gerezani, akasema kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Asante na wewe kukaa sana. Anyway, haya ndio maombi ya papo kwa papo. Simuona Mungu anavyojibu eh? Kuna maombi mengine ni papo kwa papo. Alafu mengine hata Mungu unaweza hata mwenyewe ukashangaa tena usiamini kama hawa. Hivi nilivyoomba ndio tayari imetokea. Hivi ni kweli au sio kweli? Sasa anyway, Mungu hapa namshukuru Mungu, Mungu ni wa rehema. Walipokemea kale kakijakazi, ingekuwa ni maboko pale, angamwambia sasa namrudisha gerezani tena. Si muamini. Lakini Mungu hayuko hivyo. Anatujua hata udhaifu wetu, ene Mungu anatusaidia. Lakini hayo ni maombi ya papo kwa papo yanajibiwa. Lakini kumbuka yapo na aina nyingine. Mwisho kabisa, majibu ya zaidi tulivyoomba. Oh, I like this. Mungu unaweza ukamwomba akakupa papo kwa papo, lakini akajibu zaidi ya ulivyoomba. Hilo nalo lipo. Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi tena ndani yetu, ndani yenu. Yaani nguvu iliyopo ndani ina uwezo wa kujibu na hata zaidi ya tuliyoyaomba. Sasa mimi niliwauliza leo, sijui asubuhi nafikiri tuliokuwa tunaomba, nikamwambia hivi, Mungu ukimwomba unasema nina shida na chombo cha usafiri, ukamwambia naomba unipe pikipiki, akakuletea gari RAV4 au Harrier, utamkatalia? Wangapi anasema too much?
This is too much, daddy, too much. I don't deserve it. Nani, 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 nani ambaye hataki maombi zaidi ya tuyaombayo na kuyawaza? Sikiliza, mawazo yetu yana limitation. Leo asubuhi nimewaambia watu tuliokuwa kwenye maombi, mawazo yetu tumeomba mambo mengi sana, lakini hebu tumwambie tu Mungu afanye pia zaidi ya tuyaombayo. Mungu akasema ujenge, unamwomba Mungu akupe nyumba. Mimi ya kawaida tu, hata ya vyumba vitatu Mungu inatosha. Alafu akakupa gorofa mwanangu. Unaonaje hapo? Utamkataa kwamba huyu baba amezidi? Mbona baba mzuri huyu? Kwa hiyo Mungu anaweza akakujibu kile ulichokiomba, lakini akazidisha, kwa sababu anatujua, anajua uhitaji, anajua mapenzi ya Mungu ni mapana kuliko. Sikiliza, nimekufundisha haya ili usimweke Mungu kwenye cage. Na kufundisha yote haya usimbane Mungu kwamba Mungu anafanyaga tu hivi. Nimekupa room hii kwamba Mungu anaweza kafanya zaidi ya ulioyaomba na zaidi ulioyawaza. Unanielewa? Kama unanibishia, nenda kasome kwa wakati wako. Hilo utalisoma kwa wakati wako. Katika Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7, baadaye utarukia mstari wa 10 hadi wa 12. Hizi ni habari, very interesting story. Suleiman ameingia kwenye madaraka, amemtolea Mungu dhabihu na Mungu akamwomba Mungu. Mungu akafurahishwa sana na jinsi alivyofanya. Alafu akamwambia omba chochote. Nenda akasome hizo habari. Akamwambia omba chochote, niko mbele yako, niambie unachotaka. Suleiman akasema, naomba Baba unipe hekima na unipe na maarifa niweze kujua namna ya kuwaongoza hawa watu ulionipa kuwaongoza. Akasema we ni wa ajabu. Wewe Suleiman, yani hujaomba utajiri, hujaomba mali, hujaomba yani kwamba uhai, sijui nikuzidishie, si ndio? Ndio maandiko yanavyosema hivyo. Sasa kwa sababu hujaomba hivyo vitu, hukuviomba, lakini nakupa. That's our God. Yaani Mungu natamani akiniona hali yangu ya kiroho na ninavyomheshimu kwa unyenyekevu, akaomba tu, yaani umenipa kazi nzito kuwaongoza wa jamaa, naomba tu hekima na maarifa niweze kuwaongoza tu hawa, niwahukumu vizuri. Na kweli alikuwa na hekima nzuri Suleiman, hakuna mfalme alishawahi kutokea na hekima kama Suleiman, si ndio? Lakini Mungu akamwambia, kwa sababu hujaomba utajiri wala hujaomba mali, na hizo nazo nakupa. God is God of bonus. Yaani Mungu anatoa na bonus. Ukipendezwa, akipendezwa na wewe, anatoa na bonus. Mimi nataka tu gauni hata moja tu linanitosha Mungu. Yaani ukinipa mbili hivi za kanga ya wax. Sijui siku hizi mnataka kanga za wapi siku hizi. Ukinipa, mimi sijai kuvaa wax, Mungu nipe mbili tu, alafu anaamua kukupa 10. Kwani kuna shida? Kuna shida? Ndio maana nakwambia hivi, Mungu huwa anatoa zaidi ya tuyaombayo na tuyawazayo. Sasa mimi huyo ndio Mungu nimemtakasa katika madhabahu hii mchana wa leo. Mungu wangu ndivyo anavyofanya, na ndio maana nimekwambia kifungua argument yangu, Mungu anajibu. Umenielewa vizuri sasa? Umeelewa anavyojibu? Sasa usije kuniambia tena Mungu ajibu. Ila atakwambia hapana, subiri. Na hapana kuna sababu, rekebisha tu mambo, mambo yatakuwa mazuri. Kwenye hapana rekebisha. Kwenye subiri inawezekana kuna kitu, uwe mvumilivu tu. Lugha yake uwe mvumilivu kwa sababu kuna kitu, subiri. Anataka kupata utukufu zaidi na kukujengea imani. Lakini ipo ya papo kwa papo, inaweza kajibiwa siku hiyo hiyo, lakini ikaja baada ya siku 10 au 21 kama Daniel. Lakini ipo nyingine kama walivyoomba wale watu wa kanisa la kwanza kwa ajili ya Petro, papo kwa papo. Lakini Mungu pia anaweza akafanya zaidi ya tuliyoyaomba. Au kile kile, kuna aina mbili pale. Kile kile akakupa kizuri zaidi. Umeomba pikipiki akakupa gari, si ni usafiri? Na utawahi zaidi. Pikipiki unaweza kuipiga mpaka Mwanza. Unaweza, lakini hapo utaipata fresh. Lakini ukiwa na gari mambo mazuri. Kwa hiyo shida si ni usafiri? Mungu akakuboreshea zaidi maombi yako. Lakini kingine akakupa na bonus.
Yaani akasema, yani kwa kweli ninavyopendezwa na wewe mwanangu. Yani na mimi natamani asi. Unajua natamani Mungu awe ananipa na bonus eh? Kwa sababu hujaomba hivyo Leonard, na kuongezea na hiki. Ukijua moyo wa Mungu utakwenda naye sambamba. Naomba tusimame. Mshangilie Mungu wako, mshangilie Mungu wako.